Na hasa nitaka kusema watu wa Dar es Salaam, niseme hasa watu wa kizazi hiki, uvivu wa maombi ni mkubwa mno. Kwa nini mnatafuta shortcut? Yaani unataka kila kitu shortcut. Uchumi unataka shortcut. Ndio maana mmekazana kucheza biko, kubeti, unataka utajiri wa haraka haraka. Ujikute tu una milioni 100, una milioni 50. Ndio maana vijana wetu leo wamekaa kwenye mabanda hayo, wanabeti kutoka asubuhi mpaka jioni. Alafu anashangaa mkeka umechanwa. Wanabeti we mpaka kimuona muhindi anamchukia, ananifirisi. Lakini hakufuati. Wewe unataka njia za mkato. Cheza biko mpaka jamaa mmoja kawapigia simu akasema, nimecheza huu mwaka wa ngapi? Simu nipe. Wakasema hatutoi hivi mpaka bahati ikuangukie. Watu wanataka vitu vya mkato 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 mkato. Hasa kwenye maisha ya kimwili unatafuta utajiri wa mkato. Hata kwenye maisha ya kiroho nayo unataka utajiri wa kiroho wa mkato. Yaani unataka ghafla tu ulindwe na mafuta, ghafla ulindwe na maji, ghafla ulindwe na picha ya mhubiri. Weka na hizo picha. Unafikiria mhubiri yeye shetani amemwacha? Na yeye anamsumbua usiku na mchana. Anafunga na kuomba ili aweze kumshinda shetani. Wewe unalizika na picha yake. Kama shetani hamuogopi yeye physically, huyu anayekula mihogo na ugali na yeye anapambana naye, sembuse picha yake. Acha ushamba, mtafute Mungu katika maisha yako. Usiishi kwa kutegemea watu. Viroho vya watu vina muda. Amen. Viroho vya watu vina muda wake. Na kuna wakati watataka ulipie kiroho chao. Hawezi mtu akawa anafunga siku 7 apate upako alafu akupe bure. Utaulipia. Ndio maana mnauziwa kachumvi kidogo tu laki. Kachumvi kidogo tu 50. Tena mimi nasema wapandishe bei ili uwe na akili. Ili uwe na akili ya kumtafuta Mungu na wewe. Wawape masharti magumu. Labda akili ndio sitakurudia. Wewe unatembea na vimaji kwenye pochi, unatembea na vichumvi kwenye pochi, unatembea sio na nini kwenye gari yako, sio na nini. Ah, mimi siogopi na maji. Unafikiri shetani anaogopa hayo maji? Kama alimwendea Yesu mwenyewe physically ili ampime, ataogopa vimaji vyako na picha za wahubiri? Nataka nikwambie wana wa Israeli walifikiri watawatisha Wafilisti kwa sanduku, wakalileta sanduku la Bwana vitani, wakakung'utwa nalo. Wakafa zaidi ya watu 30 na kitu. Unajua watu 30 na kitu elfu ni wengi sana. Hapa hatujafika hata 1000. Lakini fikiria kundi lote hili liwe limeteketea, alafu sanduku liko hapo. Na bahati mbaya sio watu tu kufa, na sanduku nalo likabebwa. Na uto tumaji twako tutabebwa. Uto tuchumvi twako tutabebwa. Hako kapicha kamhubiri katabebwa. Hayo majini ulionayo yatabebwa. Shetani haogopi hayo. Anamuogopa Mungu kwenye maisha yako. Mungu kwenye maisha yako ndio tishio. Yesu akiwa ndani ndio tishio lake. Shetani ataogopaje maji? Sisemi hivi vitu vibaya. Mimi mwenyewe naombea. Na nimeona watu wakifanikiwa. Lakini nawaambiaga usitegemee haya kuliko kumtegemea Mungu. Hivi ni vitu vya muda, vya temporary, vya kukuvusha mahali. Ndio maana miujiza haina formula. Miujiza sio moja ongeza moja mbili. Miujiza inaweza ikawa moja ongeza moja ikawa moja, moja ongeza moja ikawa 200, moja. Ndio maana ya miujiza haina formula. Sio kwa sababu nimemwombea mtumishi wa Mungu Swai kwa maji, maana yake wote mnywe yale maji, wengine mtakata kiu. Kwa sababu muujiza ni wa mmoja. Ndio maana Yesu alipopaka tope yule kipofu akafunguliwa. Haimaanishi kila kipofu unayemuona umtafue sura utapelekwa ndani. Kwa sababu sio kila mmoja atafunguka kwa tope. Wengine watafunguka kwa tope, wengine kwa kofi, wengine kwa apple, wengine kwa nini, wengine. Miujiza haina formula. Alikuja mhubiri mmoja hapa Alikuwa anaombea watu kwa kupiga ngumi. Watu wanaopenda kukopi na kupaste. Twanga watu ngumi, wewe utaumiza watu bila sababu. Hivi kweli wewe na wewe Mungu amekupa upako wa kuombea kwa ngumi? Acha vitu kuiga. Nilimuona mhubiri fulani anaombea watu anawasukuma hivi. Kwa hiyo nafikiri ndio uponyaji. Utakuja kuua watu visogo wewe. Utakuja kufanya vitu vya ajabu. Barikiwe dada yangu. Nenda kunywa na maji baba. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama wewe unasema injili haijalipa Mwakatobe, mimi nimelipa. Na 5,000 leo nikugawie. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwa nini unaiga? Kwa nini kila kitu wewe ni kukopi tu, ni kukopi tu? Twanga watu ngumi, kisa tu alimuona Rodama. Kisa tu nilimuona fulani. Alafu kuna mentality ambazo zimejengwa kwenye akili za watu wengi. Sijui imetoka wapi. Siku hizi watu wanaamini ukiombea mtu kama hajaanguka huna kiroho. Kwa hiyo mtu anaamua kulazimisha hata ambaye hakutaka, lazimisha aende mpaka chini. Wewe ndugu, uponyaji sio lazima mtu aende chini. Mtu anaweza kapona akiwa amesimama, nguvu ya Mungu ikimshusha sawa, aanguke asianguke. Tunachokitaka akutane na nguvu ya Jehova, akutane na uponyaji. Acha ushamba. Tikisa jirani yako, mwambie acha ushamba.